Kuna kitu ambacho ni cha muhimu sana haswa kama family. Nikizungumzia familia ni moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho ni cha muhimu sana haswa kwa kila mmoja wetu ambaye yupo hapa duniani, kwa sababu familia bana ndo upendo ambako umeanzia tokea huko from the scratch ukiwa mtoto mpaka unakuwa na vitu vingine. So familia ni kitu kimoja cha muhimu sana na moja kati ya nguzo kubwa pia maishani basi ni familia, kwa sababu hao ndo ambao wanaelewa in and out kuhusiana na wewe. So moja kati ya kitu kikubwa ambacho kina trend mitandaoni sasa hivi katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na familia moja ambayo imekuwa na macelebrity wakubwa zaidi na amekuwa akifanya vizuri zaidi hasa kwenye industry ya music since way back mpaka sasa hivi amekuwa wako bora zaidi, nikizungumzia familia ya artist Diamond Platnumz ambao bwana amekuwa vizuri zaidi katika engo hiyo kwa kipindi cha muda mrefu. Lakini pia Diamond Platnumz bwana ameweza kufanikiwa kupata watoto na Zari the Boss Lady kipindi ambacho wapo katika mahusiano yao ya kimapenzi, na mwisho wa siku wakafanikiwa kupata watoto wawili Tiffah na Nillan, takriban kama miaka michache iliyopita hapa, miaka 3 hivi almost iliyopita. So baada ya hapo bana, ni jambo jema sana ambalo limekuwa likiendelea katikati yao, kwa sababu watoto wamekuwa wakilelewa vizuri, japokuwa wamekuwa wakikosa sometimes mapenzi ya baba yale ya kuwa karibu naye kwa muda mrefu, kwa sababu watoto wamekuwa wakiishi zao South Africa kwa Madiba pale, lakini still wamekuwa wakija sometimes kwenye likizo na vitu kama hivyo na kucreate ile bond, lakini ugomvi ule ambao ulisababisha kuweza kuachana baina ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz au kuweza kuathiri pia watoto kwa kiasi kikubwa sana, japokuwa una impact kidogo ya kuweza kuwafanya wawe wana stay far kidogo na baba yao, lakini uwepo wa Diamond Platnumz kuweza kumove on kutafuta mpenzi mwingine na Zari the Boss Lady kuweza kumove on kuweza kutafuta mpenzi mwingine ambaye ni Shakib kwa Zari the Boss Lady, lakini pia kwa Diamond Platnumz ni Zuchu baada ya kuweza ku move on na kuweza kutafuta kila mmoja engo yake ya kuweza kumsatisfy kwa sasa hivi baada ya kuweza kugombana, yameibuka mambo makubwa sana baina yao, na moja kati ya hili ambalo limeweza kuibuka limeweza kumshangaza pia sana Diamond Platnumz na kuweza kumfanya pia aweze kububujiko na machozi ambayo hayo bana yameashiria ni namna gani ambavyo hili swala ambalo amelifanya Zuchu hasa kwa Tiffah limeweza kumgusa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ni kitu ambacho hakutarajia wala kutegemea kama kinaweza kikatokea na kikawa kina ukubwa kiasi hicho, kutokana na kwamba alivyomwona Zuchu, lakini pia na the way ambavyo watoto wake wapo wana behave na the way mama yao ambavyo huwa ana behave kwa Zuchu. So kitu cha kawaida sana kuona kitu kama hichi ambacho kimefanyika. That's why Diamond Platnumz bwana ameshindwa kujizuia na kuonesha kwamba ni namna gani ambavyo ameweza kuguswa na hili swala. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. E bana, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao always ni mwezi ambao huhitajiki kuwa na magomvi, unahitajika kuwa karibu sana na Mwenyezi Mungu na kufanya vitu pia viendelee kwenda smooth kadi siku hadi siku zinavyoenda. So moja kati ya kitu kikubwa ambacho Zuchu ameweza kukionesha ndani ya mwezi huu wa Ramadhan ni kuweza kuonesha upendo mkubwa sana hasa kwa watoto wa Diamond Platnumz, na hili pia limekuwa likionekana before hata ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ukiwa umefunguliwa. Na moja kati ya interview ambayo ameweza kuifanya hivi karibuni Zari the Boss Lady akiwa ana sign mkataba wake mpya tena wa new pads ambazo anazofanyia uambasada wa hizo pads kwa ajili za watoto, aliweza kuongea baadhi ya vitu katika ile launch ambayo ilikuwa wamealikwa. Baadhi ya vitu ambavyo aliongelea ni kuhusiana na Zuchu kuwa na upendo mkubwa sana haswa kwa watoto wake, na ni moja kati ya kitu ambacho haku expect kama kinaweza kikatokea, kwa sababu yeye still hajafanikiwa kuweza kumpatia mtoto Diamond Platnumz, lakini Upendo anaoonyesha kwa watoto wake na Zari the Boss Lady umekuwa ni mkubwa sana kiasi kwamba hata yeye mwenyewe ana feel kwamba kweli kuwepo na Zuchu karibu, basi kuna kitu fulani anapata ama anakipata ambacho ni ofa kubwa sana ambayo yeye hakuexpect kuweza kuipata. So ni kitu kikubwa sana kwake, lakini moja kati ya kitu kikubwa ambacho ameweza kukifanya Zuchu bwana hii siku ya jana kimeweza kumliza sana Diamond Platnumz baada ya yeye kuweza kufanya jambo kubwa la kitofauti la kuweza kuingia live na mtoto wake wa Diamond Platnumz ambaye yuko South Africa pale na kuanza kumfundisha kusoma baadhi ya juzuu ndani ya Qur'an pale, kuanza kuzisoma Qur'an na kumwelekeza baadhi ya vitu ambavyo viko katika kimaadili zaidi Tiffah, kwamba kuna vitu fulani ambavyo inabidi avizingatie haswa katika miiko ya Kiislamu, lakini pia inabidi kama mtoto mdogo pia inabidi achunge baadhi ya vitu fulani ambavyo vinaweza vikaharibu ile destiny yake au ile future yake ambayo alikuwa nayo. Kama ninavyojua mtoto mdogo anavyokuwa always anakuwa anafikiria pia kuna kitu fulani anachokihitaji, ndoto yake kubwa anaifikiria kuweza kuipata hapo baadaye. So ile ndoto ili aweze kuja kuiaccomplish anahitajika kuweza kufocus sana, na mwisho wa siku kumekuwa kuna changamoto nyingi sana haswa pale kijana anavyokuwa, haswa kwa wanawake, lakini pia watoto wa kiume wanavyokuwa, makundilika na vitu kama hivyo. Hivi vitu vyote vinakuja kuharibu ile future ambayo mtoto yuko nayo, na mwisho wa siku anashindwa kuaccomplish ile dream yake ambayo yuko nayo. So hichi ndo kitu ambacho kimeweza kumfanya pia Zuchu aweze kufocus na mtoto wa Diamond Platnumz ambaye anaitwa Tiffah ambaye amempata na Zari the Boss Lady kuweza kumwelekeza baadhi ya misingi ambayo ni positive kabisa, misingi ambayo ni chanya zaidi, kumwelekeza ni namna gani ambavyo anaweza akafocus katika maisha yake ili aweze kureach ile ndoto ambayo alikuwa anaiwish kwa kipindi cha muda mrefu, kwa sababu hata kama wazazi wake wana mafanikio, lakini pia mtoto pia ana dream yake kubwa ambayo anahitaji kuweza kuiaccomplish. So hili swala bana limeweza kumfanya Diamond Platnumz aweze kumchukulia Zuchu katika sura nyingine hivi sasa na kuweza kuona kwamba Zuchu kweli ni mwanamke ambaye ni sahihi zaidi na ni mwanamke ambaye yuko bright sana kichwani, na pia kulingana na maelezo ambayo alikuwa anayaona katika ile video ambayo anavyoendelea conversation ambayo inaendelea baina ya Zuchu na mtoto wake Tiffah, basi ameweza kugundua vitu vikubwa sana ambavyo ameweza kumtouch pia na feelings zake mpaka kuweza kutoa machozi na kuweza kuona kwamba kweli amepata mtu sahihi kwa hivi sasa ambaye anaweza akaendana naye kwa kiasi kikubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Diamond Platnumz bwana amezidi kuwa ni mtu wa kitofauti zaidi na kujibehave pia kujishape ile tabia yake ambayo alikuwa nayo zamani, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye hawezi akastick around na mwanamke mmoja, lakini pia alikuwa ni mtu ambaye analuka sana, hatulii, lakini hivi sasa kutokana na kumsoma ile structure ya Zuchu ambavyo alivyo, brightness ya Zuchu ambavyo alivyo, basi ameweza kujifunza vitu vikubwa sana na kuweza kuona kwamba moja kati ya watu sahihi zaidi ambao ashawahi kupata basi ni Zuchu, kutokana na kwamba anaonyesha positive vibe kwa watoto wake, lakini pia anaonyesha respect kwa mama yake, anaonyesha respect pia kwa ndugu jamaa na marafiki ambao wamekuwa wakimzunguka kwa kipindi cha muda mrefu. Lakini pia ukija kwenye kazi tu ambaye imeweza kumfanya pia apate nafasi ya kuweza kuwa under record label ambayo inafanya vizuri, ambayo iko chini ya Diamond Platnumz, nikizungumzia Wasafi Record Label, amekuwa ni mtu ambaye anafanya kazi vizuri na kazi zake zimekuwa zikipendwa na watu na zikikubalika kwa kiasi kikubwa. So hii inaonyesha kwamba ni mtu fulani ambaye ni hard worker kwa kiasi kikubwa sana na amekuwa akifanya kazi zake kwa ustadi zaidi, na hii inaendelea kumfanya Diamond Platnumz aweze kufeel ile feelings kubwa sana na kuweza kuona kwamba moja kati ya watu ambao amewapata basi ni watu sahihi kabisa na wana uwezo wa kumsababishia yeye pia kuweza kuachieve zile goals zake na dreams ambazo alikuwa nazo tangu anapoanzisha record label yake mpaka anahitaji kuwa na mpenzi wa maisha, rest of her life. Ndio maana tunaona moja kati ya vitu vikubwa ambavyo anaenda kuvifanya basi ni kuhakikisha kwamba ana take care mazingira yake yote ambayo anakuwa anapitia Zuchu kwa namna moja au nyingine, katika namna yoyote ile. Kwa hili ni swala kubwa sana ambalo kwake limekuwa ni excitement kubwa sana baada ya kuona Zuchu bwana amefika hatua ya kuweza kuonesha upendo mkubwa sana hata kwa familia yake, japokuwa yeye hajafanikiwa kuweza kumpatia mtoto. So Imagine kama akifanikiwa kumpatia mtoto, ni mapenzi kiasi gani ambayo atakuja kuonekana baina ya Diamond Platnumz na Zuchu. So ni kitu kikubwa sana ambacho yeye ameweza kukiangalia kwa outcome ambayo itakuja mbeleni hapo baadaye. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.